Mashemeji Derby imepigwa leo. Umepiga mtu kama Gor Mahia bana. Kwanza unasikia aje tu kupiga FC ambayo anakuanga mara mingi ako namba mbili anakufukuza kwa ligi. Lakini umempiga, umeongeza point, umeextend points. Hebu tu umeonaje mechi kwanza?
Mechi imekuwa sawa. Tumepiga AFC Leopard. Actually ilikuwa derby and ukiangalia in Kenya Kogalo na FC inakuanga mechi ingine tamu serious, derby kubwa. Na mimi naweza sema ilikuwa derby tu, ilikuwa tough game. Hakuna tuwezi sema that FC wali lose pengine walikuwa weak ama Kogalo ili win pengine walikuwa strong. Ilikuwa derby. Derby unajua huwezi sema ati someone was weak and the other one was strong. Inakuanga kupotea kupata. Mwenye atawin atawin. So to me naweza sema kitu imefanya FC wame lose hiyo game ni I think fans wame disappoint players because ukiangalia venye walitulinga kwa uwanja, stadium ilijaa but ilitangulia kujaa na watu wa FC Leopard. Ilifaa wanafaa ku overtake ku turn the singing and hizo dramas and whatever. I think hata kuku leo hawajabeba. I don't know that's the reason why wamepoteza. Kuku na ugali hatujaona kwa uwanja na vitu zenye vitu tumezoea. So mimi naweza sema fans wame disappoint players because players walikuwa na target wakiingia kwa uwanja ile morale because hao ndio walikuwa home. Ile morale yenye walikuwa wanaingiza nayo fans kwa uwanja ingepata at least players morale. Ukiangalia for Gor Mahia wamewin because of fans. Fans walikuwa wachache for the start. Watu wa FC walitangulia kujaza uwanja before Gor. But baadaye Gor walikuja wakajaza fans. Na fans walianza kuimba from kuanzia saa 6 hadi saa 12. Wakiimba yani wachezaji wako kwa changing room but sound wanasikia pale ni Joey, Baba, Kogalo, FC unajua wasikii. So I think pia saa zingine fans we need to support our players.
So ukisema hivyo tunamaanisha lakini pia ukipata FC pengine walikuwa na ule patron wao ama nini. Unajua Gor Mahia mmekuwa at least na watu nasikia milioni 1 imepeanwa. Pengine unaona FC walikosa hiyo.
Unajua FC walikuja kama watoto yatima, mwenye amepoteza baba sijui ni mtoto yatima. Walikuja kama watoto yatima kwa sababu hawana hata banner ya patron hakuna. Hata patron hajakuja kwa uwanja. Na ukiangalia Gor Mahia patron ako kwa kaburi, lakini picha yake inaonekana pale juu. Patron wa saizi alikuwa kwa uwanja amekaa hapo na ameahidi wachezaji 1 million. Saizi unataka kusema ati opponent mwenye wa fans wamekuja peke yake hawana patron, hajakuja. Banner hata ya kushow patron yao hakuna. Au walikuja tu na jezi peke yake. So I think vitu kama hizo pia inafaa tuangalie. So ilikuwa ngumu sana FC ipige Gor Mahia because hata ukiangalia game saizi Gor Mahia unapata Wajaluo. Okay, Gor Mahia mostly iko sana kwa side ya Wajaluo. Na Wajaluo wanaisupport saizi, wameshikilia Gor Mahia na roho yao yote kwa sababu hiyo ndio kitu saizi wako nayo. Tulikuwa na vitu mbili, tulikuwa na Baba na Gor Mahia. Baba alishaenda. Saizi hii ndio kitu yenye tunaona yenye imetuweka pamoja kama watu wa Jaramogi. Unaona? Jaramogi ni Wajaluo. Unaona, si wa Odinga, Jaramogi. So hiyo ndio hapo ndo mind yetu iko. Hata hiyo stadium ingekuwa wanaweza expand, tungejaa hapo wote. Hiyo ndio kitu yenye tuko nayo. So I think tutaisupport and I think to FC Leopard, just to be honest, mchawi mwenye aliroga Arsenal ndio huyo same same mchawi ndio ameroga FC Leopard. Huyo mchawi, na ninawaambia, mimi naambia Waluhya, kupata huyo mchawi ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Na unajua wewe utadhani ati oh, mnaenda mna nini, si ilikuwa inatufanya hivyo. Sisi tulipata dawa na hiyo dawa tuwezi tangaza. Nyinyi mkuje tu kwa watu wa Arsenal tuwaambie dawa ya hii kitu ni nini, kwa sababu number 2 each and every time ni uchawi, na huyo mchawi ni mmoja. Huyo mchawi ni mmoja na anakuwa sponsored na Goons wa Manchester. Anataka na huyo Goon wa Manchester hata si Mjaluo. Unaona? So huyo mchawi lazima watu wa FC waitafute kwa sababu angalia FC walikuwa na chance mzuri, unaona? Ukiangalia last game, I don't know they draw. I think ilikuwa wali win.
Wali win.
Wali win, yes. Ukiangalia game ya leo wange win, wangekuwa na hiyo bidii, wangetie kwa points. Unaona? At least ilikuwa nayo look at again, saizi is a difference of 6 points na games zinaisha. Yeah.
So wewe sasa hiyo za kuchukua ligi unaiweka percentage ngapi?
Kogalo tunabeba ligi. Kwa sababu 6 points by now is a big range na games imebaki tano. Kumaanisha Kogalo we just need 3 wins, I think so. Only 3 wins out of 5. Remember FC Leopards they need to win all matches. You understand? So to me I think on my side sisi kama Kogalo tunaenda kuibeba and This is the time remember tangu tuzike patron pia hakuna kitu sisi kama Kogalo tumerepresent mbele ya mafans ama mbele ya kaburi yake that sisi kama patron yetu tumeleta hii. So hii kitu ni lazima and is a must, we must win it.
So for this match of today, wewe unaona nini unique ambayo imefanyika pengine kwa Gor Mahia imechangia kupata matokeo kando na FC pengine hawakuifanya?
I think ukiangalia game venye ilianza, ukiangalia first half, Kogalo walikuja na mentality that we need to win this match. First half hii game ingeisha first half, you understand? Hii game ukiangalia chances zenye Kogalo ame waste first half imekuwa mingi. FC hawajakuwa na shot on target hata first half, you understand? So Kogalo first half tungekuwa hata karibu na mabao tatu. But tunapata strikers wetu pia Jagolo huyu wa Kogalo, I think pia amesaidia because there are two clean goals hizo zilishaingia, you understand? So I think tu ile morali yenye players pengine walikuwa nayo, then ukiangalia hiyo competition race ya between number one and number two, na Kogalo pia walikuwa wanaona sisi ndo number one, now we need to put more effort. Na unajua FC wamezoea number two, wanaona like sisi okay is automatically we are number two. Ndio tuna struggle kuingia number one, but Kogalo wana try to maintain that position of number one, yeah.
Okay, sawa. Man of the match.
Man of the match nitapatia Alpha Onyango because amechange number into alphabetical order. He is a man, yeye ndiye amescore. So to me, Alpha amescore, at least amechange saizi is a difference of 6 points. Now imepatia AFC Leopards pressure whereby hata next game I think hawatakuwa na morali sana because the difference is too large. So to me I think I just want to congratulate Gor people that let's be strong. Mafans tusimame na hii team. Wajaluo sisi ndio kitu tunaona. Na nasema Kogalo hii kikombe tunabeba. Na AFC Leopard tumepiga, kitu imenibamba zaidi. Tumepiga AFC Leopard, maaskari wenye walikuwa hapo wakawapiga na tear gas, wa fans wa Kogalo wakawafukuza. Yani unapigwa na everything na unaenda na everything. Kama kuna mwenye alikuja na kuku, maskari tear gas yenye imekulika hapo, yani unapigwa, askari anakupiga na tear gas, na walikuwa wanasema ati hao ndio wanapanga venye wanaweza, sijui kuna huyu mkubwa wenye nani huyu wa sponsor anafanya venye Waluo wanaweza beba hii kitu. Tunawaambia sisi ndio serikali, Wajaluo ndio serikali na the Green Army tumewapiga yani unapigwa unatoka ukilia, umekaa chini, askari anakupiga na tear gas, mafans ndio hao wanakuja wanaopiga, wametoka mbio, uwanja ilibaki empty, na hao ndio walitangulia kujaza kwa uwanja. So mwenye amekushinda amekushinda, na huyo mchawi Arsenal ndio wanajua dawa yake.
Wamesema this time round wanashinda for their patron, the late patron.
Yes.
Wanasema may his soul rest in peace.